Tayari wa kulipokea na kulisikia neno la Bwana. Jina lake litukuzwe. Haleluya. Tunaweza tukaketi mbele za Bwana. Katika kitabu cha Zaburi 1 mstari wa kwanza. Zaburi 1 mstari wa kwanza. Tunaendelea na safari yetu kuweza kuyakamata mawazo yoyote yanayojiinua kinyume na mapenzi ya Bwana, ili ukaweze kuyakamata ile mawazo. Yale mawazo yanakuwa yakifika juu yako as counsels, ama ni ushauri, pia ushawishi. Na tunaposoma katika kitabu cha Wakorintho wa pili 10, inatueleza jinsi inatupasa kuwa na silaha zote za Mungu ili tukaweze kuyashika mateka mawazo yenye yanajiinua kinyume na mapenzi ya Bwana. Mawazo yanatokananga na mahali ambapo umepokea ushauri. Kuna ushauri unaweza toka ndani yako, kuna ushauri unaweza toka kwa watu, na kuna ushawishi, na ndio ushauri pia wa kishetani. The devil can manipulate your mind na afanye ukate kauli ambayo ukishaikata ile kauli unaanza kujuta maishani mwako. Na ndiposa jioni ya leo nataka tuendelee na kujifunza jinsi mawazo yetu yanaweza kushikwa na yule mwovu shetani, na akatumia mawazo yetu na yakaweza kuleta ushawishi mwingine ambao sio wa kiungu, na akafanya maisha yetu yawe magumu na yawe mazito, because in your mind it is the entry, ni mahali ambapo ibilisi na nguvu za giza na mapepo yanaingilia ili yakaweza kutake control of your whole body. Bwana Yesu asifiwe. Mwili wako unachukuliwa na unakuwa controlled by the enemy through your mind. If the devil can be, kama anaweza kuattack mawazo yako, he can be able to destroy your future. Maisha yale mengi ya baadaye yameharibika saa hizi, maana siku moja shetani alipata nafasi katika mawazo yao na akaweza kumanipulate maisha yao na wakaweza kuharibu decision zao, akafanya wakate kauli zingine ambazo hawakustahili kukata na zikawa zimewasumbua. Biblia inasema siku moja Mungu akamwambia mfalme Samueli, akamwambia, kwa sababu nimekufanya mfalme, kuna watu ambao walifanya wana wa Israeli makosa makubwa sana, na wale watu walikuwa wanaitwa Waamaleki. Waamaleki walikuwa wamewatoa wafalme wenye waliweza kuwachinja wana wa Israeli, na Mungu akakasirika na akasema nitalipisha kizazi. Sasa ikiwa Mungu amesema atawaangamiza, akainua mfalme ambaye alikuwa anaitwa Sauli. Sauli akaambiwa na Mungu, nataka unilipishie kizazi, uende nikutumie ukaangamiza Waamaleki. Na nataka uone vile shetani anatumiaga mawazo ya mwanadamu na anaweza kuharibu hatima yako. Wakati Samueli alipoenda kuwamaliza Waamaleki, alisikia sauti ya Bwana na akaingia katika nchi ya Waamaleki, akaweza kuwapiga Waamaleki na akaweza kuangamiza watu wengi sana. Lakini Biblia inasema akiwa katika hali ile, akaingiwa na wazo lingine na ushawishi wa kishetani, ili akaweza kuondokea hatima yake, ili ufalme wake ukaisha. Biblia inasema akawa pale, akawa na wazo la kishetani ya kwamba ijapokuwa Mungu amesema niangamize kondoo, niangamize ng'ombe, niangamize watu. Biblia inasema akawaza ndani yake, si hii kondoo ni mnono sana, hiyo usikate, hiyo tunaenda kumtolea Mungu. Lakini akasahau ya kwamba Mungu ambaye alikuwa amemwambia angamize, alikuwa anajua kuna kondoo wanono, alikuwa anajua kuna mali nyingi. Kumbe akapata ushawishi wa kishetani katika mawazo ya kwamba anamtumikia Bwana. Kumbe shetani anaweza akakutumia, anaweza tumia mawazo yako na akuonyesha ya kwamba unamtumikia Mungu na akuonyesha ya kwamba unatenda kazi ya Bwana.
Kama nilisikia mtu mwingine anasema ya kwamba ati watu waibe alafu walete kanisani. Bado wewe ni mwizi. Hata ukiiba ulete kanisani. Nasikia wanasiasa wanaiba alafu wanalete kanisani. No, you are still a thief. Hata ukileta kanisani bado wewe utahukumiwa mwizi. Wale watu watakula zile pesa, maana pesa sio za mwizi, pesa ni za taifa. Haleluya. Maana utatuambia mahali umetoa pesa, tutakula pesa yako, lakini wewe utahukumiwa kuwa bado ni mwizi. So hautatakasika kwa kuleta pesa kanisani. Haleluya. Hata ukifanya ukahaba alafu uende kanisani uhodhe, hatutazichagua zako zilikuwa gani, maana hazina rangi, lakini wewe utahukumiwa katika ukahaba. Sauli akaingia pale akachagua kondoo mnono na akasema hichi tatolea Mungu. Kumbe Mungu alikuwa amesema ziangamizwe, na akalete. Alipozileta, Biblia inasema Samueli akiwa kwake akasikia sauti ya kondoo inalia masikioni mwake. Kumbe Samueli alipata mawazo ya kishetani. Unaweza patwa na mawazo ya kishetani ijapokuwa unamtumikia Bwana, ijapokuwa ninahubiri, ninaweza ingiwa na mawazo ya kishetani na nifanye kitu ambacho kitalete mwanguko wa huduma yangu. Maana wakati alipeana habari, Mungu alimwambia ya kwamba nani akwambia mimi nafurahishwa na dhabihu? Haleluya. Akasema roho ya kutotii ndio imekuingia, na roho ya kutotii ni kama roho ya uchawi. Kwa hivyo Sauli akafananishwa na mchawi, ijapokuwa alikuwa analeta kondoo zichinjiwe Mungu, ijapokuwa alikuwa analeta zifanye kazi ya Bwana, makuhani wa Mungu wakule na iwe sawasawa. Kwa hivyo kuna vitu unaweza lete mbele za Bwana na zisiweze kuwa msaada kwako, zilete laana kwako na wale watu wazikule. Haleluya. Kumbe zile kondoo zilikuliwa, lakini wewe mwenyewe akaambiwa ufalme wako umekwisha. Maisha yake yaliharibika kwa sababu hakutii neno la Bwana. Aliingiwa na ushawishi wa kishetani, akaingiwa na akili zingine. Praise be the name of Jesus. Haleluya. Biblia inasema kwamba ukisoma katika kitabu cha Wakorintho wa pili, hebu nisomee pale mstari wa 4 na wa 5.
Korintho wa pili 2.
10.
Korintho wa pili 10
Mstari wa 4 na wa 5.
Mstari wa 4 na 5. Inasema, maana silaha za vita vyetu si vya mwili,
Silaha za vita vyetu sio za kimwili,
bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
bali ziko na uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Ngome ni nini? Ni vitu ambavyo vinakuzuilia katika akili zako. Ngome sio kitu unachokiona, lakini ngome it operates within your mind. Unaweza kaa katika hali ya maisha fulani, shetani aweke ukuta ndani yako na akuonyeshe katika mawazo yako, hapo hauwezi, hautaanza safari. Praise be the name of Jesus. Hizo ni ngome ambazo ziko ndani ya watu. Watu wako na ngome. They are the stronghold. The stronghold is not without, but it is within. Ni mambo ambayo yanakuzuilia ndani yako. Mawazo mengine unawaza ya kwamba mimi siwezi, mimi ni bure, mimi ni wa hii, mimi nimetoka hii. Kuna kiwango fulani katika mawazo yako, hizo ndizo zinaitwa ngome. Praise be the name of Jesus. Na akasema ya kwamba silaha zetu sio za kimwili, bali ziko na nguvu za kuangusha ngome. Unajua ngome ilikuwa wakati wanajeshi wanapigana, wanaweka heaps of stones or heaps ya magunia yenye hata ukiweka bunduki haiwezi katoboa. Amen. Haiwezi katoboa. Wanajificha pande hii, kumbe wamejificha kwa upande mwingine, wameweka ngome. It is the stronghold, kitu ambacho kitawashikilia hata silaha ikirushwa haiwezi ikawaguza. Paulo akasema silaha zetu ziko na nguvu hata ya kuangusha ngome. Praise be the name of Jesus. Kwa hivyo adui ako na ngome na kuna ngome anaweka katika Mawazo yako. The stronghold is within your mind level. Maana jambo limetokea katika maisha yako na pepo ama nguvu za giza zinaweka ngome katika mawazo yako ya kwamba area hiyo hautaweza. Na ndiposa Biblia inasema ili ukaweze kuangusha ngome, you must change the way you think about that situation. Haleluya. Mambo yanategemea vile unaoyaona. Haleluya. Wana wa Israeli walitumwa watu wa 12 wakapeleleze nchi. Walipofika pale, ilitegemea 10 waliona mazimwi, wakaona majitu, 10 wakaona hawawezi, 10 wakaona wao ni bure, wakajiona wako kama grasshopper. They demeaned themselves. It is all inside themselves. Haleluya. Hiyo shida haikuwa nje, ilikuwa ndani yao. Lakini watu wawili, Joshua na Caleb, Biblia inasema they had another spirit. Joshua na Caleb, kwa sababu walikuwa na roho nyingine. When you read in the book of Numbers 14, Biblia inasema lakini Joshua na Caleb, kwa sababu walikuwa na roho nyingine. What is that? The Bible says that we need to renew the spirit of our mind. Hallelujah. You need another mind. There is a spirit that controls your mind and causes you to make some stupid decision that make you to suffer. Hallelujah. Some people are suffering today because of such decision they made, because of the spirit which was in them. So the spirit ambayo inafanya kazi ndani yako ndio inasababisha udumu katika hali ya umasikini, udumu katika hali ya kushindwa, ili hali wewe ni mshindi. So wale wazee wakajiona wao ni grasshopper, wakajiona wao hawatatoka katika area fulani, katika kazi fulani hawa hawataweza. Ndipo Bible inasema, Paulo akasema, wacha wale masikini waseme ni matajiri, wacha wenye ni wagonjwa waongee waseme ni wamepona. Why? It is the transformation or changing the spirit of your mind. Bwana Yesu asifiwe. Because the Bible says, as a man thinketh, that's how he is. As you think, that is how you wewe hana meciria mako. Wewe uko vile unavyowaza. You are a product of your thought. Na ndiposa Biblia inasema wacha mwanadamu aseme ya kwamba amepona, wacha yule masikini aseme yeye ni tajiri. Kwa nini abadilishe hisia za mawazo yake? Praise be the name of Jesus. Ehe. Mstari wa 5.
Inasema tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka.
Mawazo kwani yanaangushwa yako wapi? Haleluya!
Amen.
Kumbe kuna mawazo ambayo yanapaswa kuangushwa. Kuna wazo ambalo unapaswa kuzusha katika maisha yako. Praise be the name of Jesus. It is through prayers and through understanding ya kwamba hili wazo, you need to have acquisition, you need to have the spirit of understanding that this is not the right thought. Wakati unajipata katika wazo fulani ambayo sio wazo la kiungu, you need to arrest it and put it down, maana usipolishika mateka hilo wazo litakuweka chini. Watu wengi wameangushwa na mawazo ambao waliyakubalia ya control maisha yako. If you allow an evil mind to control your mind, then your life will be miserable. Maisha yako yatakuwa mabaya, maisha yako yatakuwa sumbua, utateseka na utaumia kwa sababu umekubalia mawazo yako yatawaliwe na mwingine. Praise be the name of Jesus. Ndiposa Biblia inasema ya kwamba you need to have the mind of Christ. Paulo akaambia kanisa ya kwamba let the mind which was in Christ be in you. Wacheni mawazo yaliyokuwa ndani ya Kristo. Ndugu yangu, kama unataka kufaulu katika uokovu, dada yangu, kama tutafaulu, wacha tudai mawazo yaliyokuwa ndani ya Kristo. Unaambia Bwana ukiamka asubuhi, Nipe mawazo yaliyokuwa ndani yako. Give me the mind which was in you. If you don't have the mind of Christ, wewe sio wake na unaenda kivyako. That is where the way parted. Ndiposa unaenda pande hii na Kristo anaenda pande hii, maana mawazo yaliyo ndani yako ndiyo yanayokuongoza. Hallelujah. If you want to know that you are true Christian, wewe ni Mkristo kamili, angalia mawazo yako. Kama uko na mawazo ambayo hayako sio yale yalikuwa na Kristo, ndio unafanyaga kidecision kingine, alafu unakaa chini unajiuliza, hii kweli, why have I done this? Ugatua gĩtua kĩa ũrimũ nginya ũkaigua hapana. Ino ni ndeka ũguo. Because unajua kuna watu wanakataka kikauli kingine mpaka anakaa chini anacheka. Ni ũrĩa atuĩte gĩtua kĩa wana. Bwana Yesu asifiwe. Ana mess up in his life na anasumbuka, anashindwa nitafanya nini. Kumbe siku moja you made the wrong decision because of the controller of your mind. Who is controlling your mind? The one who is controlling your mind determines your destiny. Praise be the name of Jesus. But when you allow Christ Jesus to control your mind, then your destiny is guaranteed. Hallelujah. Kuna watu maisha yao ya baadaye hayana guarantee. Kwa nini? The one who is controlling their mind is evil one. Anawaletea confusion. Wewe una shida sasa, naelekeaga wapi? Ninafanyaga nini? Nitafanya nini? Hiyo maswali yote inatokana na kwa sababu who is in control of your mind is not the author. Haleluya! Maisha yako ni kama kitabu, na Biblia inasema ya kwamba Jesus Christ is the author and the finisher. Yeye ndiye mwanzilishi na mwenye kumaliza maisha yetu. He has already fashioned you. He has created you and fashioned you. The Bible says even before you are created, he knew you. Nĩ akũĩ na agĩkũrĩkia, koguo nĩoĩ kũrĩa ũgatũũra, nĩoĩ kũrĩa ũgakuĩra. Only if you allow yeye acontrol maisha, mawazo yako. Haleluya! Wakati tunakubalia ibilisi atawale mawazo yetu, shida inatupata. Ndiposa anasema we need to cast down imagination. What is your imagination? The Bible says that the men are evil, their imagination are always evil. You need to counter attack all evil imagination zenye zinakuingia ukilala hivi, una imagine hivyo. Hiyo imagination, unless you cast it down, it will take charge of your life. Praise be the name of Jesus. So tonight you have to deal with any evil imagination. Kile kia wana, kuna watu wanakuwaga na evil imagination na you know, there are some people who find themselves in an awkward life ama wanapata accident. Ukiwa tu hivi unafikiria kuwa kwa na hii gari sinaweza anguka, unaanza kustuka na kushangaa mpaka unaanza kuwa na uoga ukiwa kwa gari, na ni waje kwiciria ati ngari ĩno no ĩgwe. Twarĩ na cũcũ witũ ndakuagwo nĩ ngari mũno. Sasa siku moja alikuwa akibebwa na gari, yeye alikuwa anajishikilia mpaka anachoka na tũngĩrekia anyitaga cuma, ndaikaraga gĩtĩ kĩngĩ, aikaraga gĩtĩ kĩa haha mbere nĩgetha anyite cuma ya matatũ, kana aikara ngari ici nini akanyita gĩtĩ gĩkĩ kĩ mbere akarũmia ta thitima, ndũngĩmweheria hau. Arathiĩ aigua ngari ĩkĩinama akaigua nĩ kũgwa aragwa, tondũ meciria make marĩ mathũku atĩ ngari nĩ igũaga. Kuna watu wako katika mateso siku ya leo because of the evil imagination ndani yao. Haleluya! Kuna watu wakimwona mtu fulani anaona huyu ni mchawi na ataniroga mpaka anakimbia. Sio shida yake, ni mawazo yake yaliyo na uchawi, mawazo yake ndiyo yaliyoharibiwa. Bwana Yesu asifiwe. You need to cast down every imagination, maana inakuweka katika utumwa, inakuweka katika mateso, inakuweka katika kusumbuka. Watu wengi wanaumia saa hizi because of the spirit ambayo wamekubalia icontrol mind zao. May every evil thought in your mind be destroyed now in the name of Jesus. Tunavunja kila wazo la kuzimu ambayo linakuletea uoga katika jina la Yesu Kristo. I destroy the spirit and demon of fear katika maisha yako. Haleluya. The Bible says hatukupokea roho ya uoga, bali tulipokea roho ya ujasiri ambayo inatokana na Bwana. Face the situation, fear not, because the spirit which is in you, it is not the spirit of fear, Of the spirit of fear, of imagination. Watu wengi wako kiwango chenye wako, maana wanaogopa, na nikienda nifanye hivi kutakuwa no. Face the situation, kabiliana na hali yani kuwa kũrĩthi gũthiĩ. Jina la Yesu litukuzwe. The spirit of courage, that's the spirit of Jesus. Hallelujah. Mawazo yaliyokuwa ndani ya Kristo. Amen. Wanafunzi wako wanamwambia hapana, usiende Yerusalemu leo, watakuua. Anauliza ati mnasema nini? Ati nisiende Yerusalemu? Anaenda saa 6 mchana na wanampata katika hekalu akihubiri. Herode anamwambia usikuje hapa kuhubiri, anatumana ambia hiyo mbweha, niko hapa leo na kesho na siku ingine. The spirit of courage and the spirit of confronting the situation. Kabiliana na hali yenye inakutesa. Don't just sit down. Wake up and face it and you change it. Because if you change it in your mind, you change it outside your mind. Hallelujah. You change it outside yourself. Lakini kama bado ndani ya mawazo yako umeshindwa, wewe tayari umeshindwa kabisa. Let me tell you, the major battlefield is within your mind. Aya. Bruce, malizia hapo. Casting every imagination and every high thing that exalts itself against the knowledge of God. Hallelujah. There are things that has exalted itself against the word of God. You need to tell it, no, you are not mine. Kitu wazo lolote linajiinua kinyume, unaona kijambo kimekuja, Bwana amekwambia wewe ugonjwa sio wako, lakini ugonjwa umejiinua juu ya maisha yako, mapepo yamejiinua, kufinyiliwa kumejiinua, and this is not what the Lord has said to you. Ni lazima uiface, uambie you are in the wrong address. Bwana hakuniambia hivi, kwa hivyo you are not supposed to be in me. Bwana Yesu asifiwe. Ni katika mawazo yako na katika ufahamu wako, everything that exalts itself against the knowledge. Oh, yatia maisha maku Ngai akwĩrĩte mahana atia, mambo yako Bwana amesema namna gani? Kwa hivyo kile kitu unaona unasema you are liar, God did not say that to me. Unaangalia maisha yako unasema umasikini, you are liar, this is you are not in me, you do not belong to me. Speak to it and say you are liar. For the Bible says let a man be a liar. Amen. Koguo andũ othe rĩciria rĩothe rĩaku wona nĩ rĩroka kinyume kĩa wendo wa Ngai, ũkauga mũndũ nĩ wa maheni no Ngai witũ nĩ wa ma. So whatever you speak is only what God has spoken to you. That's the only way to arrest your high evil thought. Njĩra ya kũnyita magwate meciria, gũcenjia meciria maku nĩ kũmacenjia na kiugo kĩa Ngai. Amen. Unaambia wachawi you are liar, I cannot be bewitched. Unaambia masikini you are liar. Unaambia magonjwa you are liar. Oh, this is not what the Lord has said. I don't know about this because the knowledge that you have, the knowledge of God, wĩna ũgĩ, wĩna ũmenyo wa Ngai. Koguo mĩrimũ guo ndũĩ, hiyo sio ya kwenu. God did not talk to me about the disease. Mungu hakuniambia about divorce. Mungu hakuniambia about me. Hakuniambia haya. Ndio hiyo Biblia inasema and casting down every high things. Amen. Unaambia magonjwa go down in Jesus name. Mapepo get out in Jesus name. Casting down. Na mwisho inasema anything that exalts itself against the knowledge of God and bringing into captivity. Yeah? What? Every thought to the obedience of Christ. Na mkiashika mawazo yote, mkiyautiisha mawazo yote, wazo lolote lazima limtii Bwana. Hivi ya thought yenye inakupata haiambatani na Mungu, iweke kwenye mateka. Na waga kunyita rĩciria rĩu ũmĩkĩre mĩgwate ũrĩ ũna nĩ rĩciria rĩa ngoma nĩ rĩgũgũthĩnia. Ta tiga tuone mũthuri ũmwe wacenjirie Kuna mzee mmoja ambaye alibadilisha mawazo. Let's read the book of 2 Samuel, I think 15. Hebu tusome katika 2 Samuel 15 and verse number. Biblia inasema ni wakati Daudi aliweza kumtorokea mwanawe, na alipokuwa anamtorokea, Biblia inasema katika mstari 2 Samuel 15:31.
Samueli wa pili 15 mstari wa 31.
Yes.
Mtu mmoja akamwambia Daudi ya kwamba
Mtu mmoja akamwambia Daudi ya kwamba
Ahithofeli yu katika hao waliopatana na Absalomu.
Ahithofeli ako pamoja na wale waliopatana na Absalomu.
Daudi akasema,
Sikiza, Ahithofeli alikuwa nani? Ahithofeli alikuwa mtu mmoja ambaye alikuwa na ushauri wa kipekee na alikuwa na roho ya Mungu. Biblia inasema ushauri ambao ungetolewa na Ahithofeli katika ufalme wa Daudi ingienda hivi, akikwambia fanya hii ufanye hivyo, ingefaulu. So he was using the Spirit of God. He was the greatest counselor. Na alikuwa akishauri ufalme wa Daudi unaweza kufaulu. Wacha nikwambie, kenye kinaingia ndani ya mawazo yako ndicho kinaitwa ushauri. Na ndipo Biblia inasema katika Zaburi 1 mstari wa kwanza, heri yule mtu asiyekwenda katika ushauri usio haki. Haleluya! Kwa hivyo ushauri usio haki unakupeleka kando na Mungu. Ahithofeli alikuwa na ushauri ambao kama angekushauri vibaya ukiharibika kabisa, kama angekushauri vizuri ungefaulu sana. Sasa Ahithofeli akawa ametoka katika upande wa Daudi na akaingia katika upande wa mwanawe Absalomu wenye walikuwa wanapigana na Daudi. Daudi akasema namna gani?
Daudi akasema, E Bwana, nakusihi
Daudi akasema, E Bwana, nakusihi
uligeuze shauri la Ahithofeli
ugeuze ushauri wa Ahithofeli
liwe ubatili.
liwe ubatili. Haleluya!
Amen.
Dada yangu na ndugu yangu, unaweza simama na ujue ya kwamba kuna washauri ambao wanakaa chini, wanashauri adui zako na wanaweza wakakushinda. Kuna ushauri unatolewa na ukishatolewa unakuwa ni ushauri ambao utakufinyilia. Biblia inasema Daudi, Ahithofeli akaungana na adui ili aweze kumsababisha Daudi angamie. Ahithofeli, Daudi akajua ushauri ambao Ahithofeli atampatia Absalomu utaniangamiza. Haleluya!
Amen.
Kumbe Daudi akawa ana uwezo wa kupanda katika ulimwengu wa juu, akajua ya kwamba there is power that influence the council, and he said, God, I pray, destroy the counsel of Ahithophel. It is upon you, my friend and my brother, you destroy the counsels of the demons ambazo wana counsel against your life. Haleluya! Kuna watu wanashauri maisha yako, wanakushauri, wanaweza shawishi mawazo yako na ukaweza ukaangamia. It is your high time to stand like David, useme nageuza ushauri wote wa kishetani kinyume na mimi kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
I declare today in the name of Jesus, ushauri wote uliotolewa kinyume na wewe ili ukaweze kukuangamiza na uwe ushauri ukuwe bure katika jina la Yesu Kristo.
Yeah.
Ushauri ule hautafaulu. They conspired against you, but their conspiracy will come to naught in Jesus' name.
Amen. Hallelujah.
Akasema namna gani?
Mstari wa 32. Ikawa Daudi alipofika juu hapo Mungu alipoabudiwa, tazama, Hushai Mwariki akaja kumlaki na joho lake limeraruliwa.
Soma 34.
Mstari wa 34.
Wakati Daudi aliona ya kwamba Ahithofeli amebakia pale, yeye hakukaa chini ati akaomba maombi peke yake, hakuomba peke yake, Alitengeneza mtu akamwambia Hushai, hata wewe kuja nikutume pale uende ukaharibu ushauri. Maana Mungu, tulikuwa tunahubiriwa hapa Jumapili ya kwamba you cannot just sit there wait upon the Lord. Ati kwa sababu umeomba alafu keti pale ungojee Mungu atende. You have to work on it. Si unaona Daudi ameomba, akaambia Mungu na kuomba, geuza ushauri wa Ahithofeli uwe bure. Alafu mstari wa 30, hebu soma, endelea.
Mstari wa 34.
30, endelea tu 32.
Ikawa Daudi alipofika juu hapo Mungu alipoabudiwa, tazama, Hushai Mwariki akaja kumlaki na joho lake limeraruliwa, tena ana udongo kichwani mwake.
Yes. Ehe. Ndio hiyo. Daudi akamwona mzee mwingine alikuja, na yeye alikuwa mshauri pia peke, alikuwa na washauri wawili. Akamwona Hushai na yeye amekuja. Na Hushai na yeye alikuwa bado mshauri, lakini ushauri wa Ahithofeli ulikuwa ni wa kiwango cha juu kuliko ushauri wa Hushai. Are you getting these two stories?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akakuja kwa Daudi 33.
Daudi akamwambia, ukienda mbele pamoja nami utakuwa mzigo kwangu.
Daudi akamwambia, ukienda mbele pamoja nami, ehe,
Lakini Daudi akarudi mjini na kumwambia Absalomu, nitakuwa mtumishi wako.
ehe, yes, lakini ukirudi mjini, soma vizuri wewe.
Lakini ukirudi mjini na kumwambia Absalomu, nitakuwa mtumishi wako.
Ehe, sikia vile alimshauri Hushai, hata kama aliomba aliweza, you have to act upon your prayer. Amen.
Amen.
Aliomba alafu akamwambia Hushai, wewe rudi. Ameambia Mungu, lakini anatuma mtu wa kuimplement maombi. Are you getting this? Sio unaomba, ni ukiomba hapa alafu unafanya kitendo. Maana maombi bila vitendo, imani bila vitendo imekufa. Aliomba sasa akajua namna gani, wacha nitume mtu ambaye ataimplement maombi yangu. Are you getting this?
Yes.
He sent somebody whom God is going to use. Akamwambia namna gani? Hebu rudia tena pole pole.
Lakini ukirudi mjini na kumwambia Absalomu, nitakuwa mtumishi wako, e mfalme, kama vile nilivyokuwa mtumishi wa baba yako tokea zamani, ndivyo nitakavyokuwa mtumishi wako sasa.
Ukirudi mjini, ehe, yes, yes.
Ndipo utayavunja mashauri ya Ahithofeli kwa ajili yangu.
Sikiza, alimtuma akafanya nini? Akavunje mashauri ya Ahithofeli kwa ajili yake.
Yes.
Ijapokuwa alikuwa ameomba, aliweza kutumana. Praise be the name of Jesus. You need to act upon your prayers. You need to destroy all the counsels of the devil. After destroying the counsels of the devil, then you practice in your mind. Kama ngome iko ndani yako, then you practice to start saying the opposite. Kama mapepo yanakwambia huwezi, simama na uanze kusema mimi naweza. Are you getting that? You need to act upon your prayer. Kisoma mstari wa 16, Samueli 16 itaeleza vile Hushai aliweza kuharibu ushauri wa Ahithofeli. Maana Ahithofeli kabla Absalomu aende vita, aliwauliza, hebu kuja. Ahithofeli akamwambia ushauri, chukua saa hizi, saa hizi, najua mfalme amelemewa katika milima na amejificha katika pango. Ukimpata saa hizi utamwangamiza, maana hana nguvu, ameishiwa. Lakini wakati Daudi alipewa ushauri na Ahithofeli, Absalomu alipewa ushauri na Ahithofeli kwa sababu Mungu alikuwa anataka kubadilisha ile ushauri alikuwa amepewa na Ahithofeli ilikuwa ya ukweli. Angemfikia tu Daudi hapo chini, maana Daudi alikuwa na watoto na mama, alikuwa na watu wengi. Akachoka kwa safari na akaingia kwenye pango akalala. Akaambiwa ukienda saa hii usiku utampata, hajaenda mbali. Akamwambia na wacha ngoja kwanza, wacha nisikie ushauri wa Hushai. Biblia inasema Mungu akageuza. Hushai akamwambia, wewe sikiza, Daudi sio mtu vile unafikiria, ni mtu ambaye ni shujaa wa vita, usidhanie tutampata amelala kwenye pango. Na ukweli hapo juu tumesoma Hushai alikuwa amemwacha Daudi kwenye pango. Si tumesoma hapo juu? Baada ya Daudi kuwa kwenye pango, Hushai akamkujia akiwa na nguo zimeraruka. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akamwambia, rudi kule ukaharibu ushauri wa Ahithofeli.
Praise be the name of Jesus. Daudi, Hushai akamwambia ya kwamba Daudi, usidhani amelala kwenye pango. Yeye ni shujaa na ni mtu wa vita na ako na majemedari, utampata amekuvizia na atakuangamiza. Kwa hivyo usiende saa hizi, uende kesho ukiwa mchana. Biblia inasema Mungu akabatilisha. Absalomu akaamua, akakataa ushauri wa Ahithofeli, akachukua ushauri wa Ahithofeli, akashindwa katika vita. The following morning Daudi akawa amejipanga na wanajeshi, Joab akampiga Absalomu akamuua. Daudi akawa mshindi. Kwa sababu gani? Aliomba Mungu akaweza kuharibu mawazo yake. Kama mawazo ya Absalomu ingienda na ushauri wa Ahithofeli, Daudi angeangamia. Praise be the name of Jesus. Kwa hivyo ni jukumu lako mpendwa, uharibu ushauri wote ambao umepeanwa ili wewe ukaangamizwe, ili biashara yako ikaharibike, ili maisha yako yakaharibike. There are those people who sit down and they conspire, they take counsel against you. Praise be the name of Jesus. Simama na miguu yako kwa dakika moja na ukaharibu kila wazo ambalo ni la kishetani, ambalo linawaza vile hutafaulu, vile hautasimama, vile hautaendelea, vile kanisa la Bwana halitasimama. Tunaharibu kila mashauri, ushauri wote wa kishetani, mawazo yote ya kikuzimu which raises against our life, mawazo yote ya kufanya tujiangamize wenyewe. Tunayapinga katika jina la Yesu, tunayakataa katika jina la Yesu. I rebuke every thought of the enemy. Kila wazo ambalo linainuka ndani yangu linanipinga mimi mwenyewe, ninalikataza kwa jina la Yesu. I destroy it in the name of Jesus. Right now and by fire and by power, I destroy every thought. Ushauri wa kishetani, ushauri wa maganga na wachawi kinyume na biashara zangu, kinyume na maisha yangu, ninauharibu kwa jina la Yesu Kristo. I destroy it in the name of Jesus. Kila adui hana uwezo juu yangu. In the mighty name of Jesus, every enemy be defeated now. Every devil be destroyed now. Ushauri wa kishetani juu ya maisha yetu, juu ya serikali ya Kenya, juu ya Yerusalemu, hautafaulu sasa. Ninaomba ya kwamba katika ushauri wako Mungu ndio utakaofaulu katika jina la Yesu Kristo. I thank you, Lord, and I bless you. Thank you, Jesus. Hallelujah. Tukaa tuombe na huyu mama. Kuja tuombe na mama. Nataka uombe huyu mama, uelekeze mkono wako na uharibu ushauri wote ulioshauriwa kinyume na maisha yake, kinyume na jamii yake, chochote, ushauri wote wa kishetani uvunje kwa jina la Yesu. Destroy every counsel of the enemy against the life of this woman. We destroy now. We rise against every counsel of the devil. Ushauri wa kishetani, mawazo yote ya kuzimu katika jina la Yesu, kuhusu jamii yako, kuhusu familia yako, kuhusu mipango yako, katika jina la Yesu Kristo, we destroy every counsel of the devil, any satanic and demonic counsel. I rise against it right now in the name of Jesus. I break loose ngome zote za kishetani ndani ya mawazo yako. I loose it now. Be loosed right now. Be broken, every yoke be broken now. Navunja kila kongwa, navunja kila laana, maneno yaliyonenwa, mashauri yaliyotolewa na kuzimu, maneno yaliyonenwa na kuzimu. Sasa hivi kwa jina la Yesu tunayangamiza sasa, tunayasambaratisha maneno yale hayatafaulu juu ya maisha yako sasa. Ninakuombea kufaulu sasa. I pray for your prosperity. I destroy every yoke in the mighty name of Jesus. I lose your family. I lose your life. I lose your businesses. Katika jina la Yesu Kristo. Natangaza kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Woman, thou art loose. Woman, thou art loosed. Woman, thou art loosed. In the mighty name of Jesus. Thank you, Spirit of Jesus. Thank you, Spirit of Jesus. Thank you, Spirit of Jesus. I give you all the glory. Holy Spirit, take control now. Break loose in the name of Jesus. Break loose right now. I bind every demon. I set this woman free in the name of Jesus. That which belongeth unto you, receive it in the name of Jesus.
Receive it in the name of Jesus. Receive it in the name of Jesus. Receive it in the name of Jesus. That which pertaineth you, ambacho ibilisi ameiba, chochote kilichoibiwa, chochote kilichotolewa kwako, I speak restoration. I speak restoration in the mighty name of Jesus. Restore now. Natangaza urejesho juu ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Demons and satanic spirit, I command you to restore what you have taken away from this woman. In the name of Jesus. Rejeshewa watoto wako, rejeshewa biashara zako, rejeshewa chochote kile, rejeshewa sasa, rejeshewa sasa kwa jina tukufu la Yesu Kristo. Thank you Jesus for restoration. Thank you Jesus for restoration. We repent every kind of sin. We repent every kind of sin. Every legal base of the devil be destroyed now. In the name of Jesus. Chochote unadai huyu mwanamke, dai Yesu kutoka sasa. Kimelipwa na Yesu. Kimelipwa na Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. We thank you Lord and bless you Father. In Jesus name. Amen. Thank you. God bless you. Tumefika mwisho wa ibada ya jioni ya leo. Bwana wabariki sana. Tuonane kesho asubuhi kwa ibada nyingine. Bwana wabariki sana.